Yes, bana, what's good, what is taking over, uhali gani mwanafamilia na mtazamaji wa Mega Media Tanzania. By the way, today ni tarehe 10 mwezi Mei mwaka 2025. This is 2025, we are just bang bang over. By the way, leo kati ya ngoma ambazo zimetoka na zimekuwa zikitamkika na zikipigika kwenye devices nyingi sana Bongo na nje ya mipaka ya Bongo 255, na maanisha bana ni hii ngoma yake Chino pamoja na Dogo Sajent ambaye ni dogo ambaye anakuja kasi sana kwenye hii industry ya Bongo ya muziki wa Bongo bana. Ngoma hii hapa inaitwa Tunakuja. By the way, wameunganisha, inaitwa sasa Tunakuja Kama Mazombi. Ni mdogo Sajent on the track, Chino Kidd, Deestar pamoja na Mfana Kah Gogo. By the way, ni moja kati ya ngoma ambazo zinapigika na zina trend sana kupitia challenges za kwenye mitandao ya kijamii nikimaanisha Instagram pamoja na TikTok. Bana, so Chino amemshika mkono mdogo Sajent, ukikumbuka kwamba last month Zuchu naye alimshika mkono Dogo Paten kwa aina yake au kwa namna yake pia, na sapoti ilienda sana viral pia hata nje ya mipaka ya Tanzania ilitamkika sana na mpaka kwenye blogs mbalimbali bana, jina lake limeandikwa. So swali limekuja kwamba je, hii support ya Chino itafanya kazi kwa huyu mdogo Sajent? So wengi wamekuwa wakitoa maoni tofauti tofauti kwamba inawezekana ikafanya kazi au isifanye kazi. Tunajua tena mwamuzi ni Mungu mwenyewe, lakini mapambano ya duniani ya kibinadamu ndio ambayo yanaleta matokeo chanya au yanaweza yakaleta matokeo hasi kwa namna yake. So wengi wamekuwa wakinena kwamba Chino upepo wake haukuwa mzuri sana wala hauko mzuri this time around, so inakuwa ni ngumu sana kumshika mkono Dogo Sajent. Wengine wamesema kwamba Chino pia ni msanii mkubwa, so inakuwa ni rahisi sana Dogo Sajent kuibuka, so support ya Chino kwamba inaweza ikafanya kazi. Lakini twende mbele, turudi nyuma, tujue kwamba support ya mtu inaweza ikafanyika, lakini inaweza ikaleta matokeo yoyote yale, iwe matokeo hasi au matokeo chanya. Lakini kwenye hii support ya Chino kwa huyu mdogo Sajent, maoni ya wengi yamekuwa yanakataa kabisa kwamba bana, support ya Chino haiwezi kufanya chochote wala haiwezi kuleta matokeo chanya yoyote yale, kwani Chino naye bado anajitafuta. So ni kama kwamba gari bovu linavuta gari bovu jingine. So wakati inatakiwa kwamba gari zima livute gari bovu, lakini hapa imekuwa ni kama magari mabovu yanavutana vile. Ndio kauli ambazo zimeibuka huko kupitia mitandao ya kijamii na vyanzo mbalimbali vya habari ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. By the way, kabla sijaendelea bana, kabla hatujikuja kama mazombi huko kwenye sehemu ya comments, unaweza kuniambia kwamba je, do you think kwamba support ya Chino inaweza ikaleta matokeo chanya kwa huyu mdogo Sajent, au support ya Chino bana inaweza ikaleta madhara tu au inaweza isilete matokeo yoyote yale kwa mdogo Sajent? So Dogo Sajent amekuwa akizungumzwa pia kwa mtazamo hasi sana, ukizingatia kuna wasanii ambao wamenena kwamba wanaweza wakamshika mkono au watamshika mkono. When you're talking about last week, Rayvanny naye aliongea pale huku Dogo Sajent akiwa studio akiwa anafanyiwa interview akasema kwamba wanatarajia kufanya project na ameahidi kumshika mkono, lakini mpaka sasa hakuna kitu ambacho kimeendelea au hatujasikia chochote, hata challenge wala kukutana kwa Rayvanny pamoja na mdogo Sajent. This time around mdogo Sajent anatarajia kufanya show yake Mbeya, lakini pia Rayvanny yuko zake anapiga Tulia Marathon. So we never know what is going on, what is going on with them. So we are just waiting and see what will come on them. So bana, this is Mega Media Tanzania na mimi ni BALAMA TZ, Balama Tanzania. Go and enjoy the song, new song, new banger from Chino Kidd featuring Mdogo Sajent, inaitwa Tunakuja au Tunakuja Kama Madhombi. Don't forget to subscribe, like and share. Without comment, this is not good. Bana, hii ni Mega Media Tanzania. We just calling a day this time around and have a good day.